Matokeo ya matendo ya moyo wako kunako nafsi yako. Hayo matokeo tuyaone kunako hofu, unamwogopa Mungu. Wallahi, Mungu akikujalia ukamwogopa Mungu, la takhafu fillahi laumata laim, hautamuogopa yeyote kwa ajili ya Allah. Akikosea kiongozi utamkosoa kwa heshima na adabu. John Bidini imekufunza hivyo. Akikosoa mzazi utamkosoa kwa heshima na adabu, hautaogopa kwa kuwa ni baba. Akikosea kiongozi wako na kusudia kazini, utamkosoa kwa heshima na adabu, kwa sababu hautahofia kupoteza kazi, kwa sababu unaifanya kwa ikhlas na tayari unakuwa unapata thawabu. Na ndo tafsiri ya ile aya Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Yani utajikuta maisha yako yote kila unachokifanya kwako ni ibada na unakipatia thawabu, kwa sababu ndio malengo ya Mungu kutuumba. Mama zangu, kaka zangu, Ramadhani, katika hayo tuliyosema kunako malengo ya Ramadhani, matokeo ya nafsi yako na kwa maisha yako kila siku, urejee kwa Mola wako ukweli wa kurejea, ufanye tauba ya ukweli na umtukuze Allah ukweli wa kumtukuza. Sasa haya utayafikiaje ili tufikie katika haya malengo ya Ramadhani? Mambo 10, twende mbio mbio ili tuwapishe wengine. Dini haikuacha kitu tena, yote mepesi na yote yanajulikana. La kwanza, ufunge. Ukweli wa kufunga. Ninaposema kufunga, unatakiwa kiwiliwili chako, macho yako, masikio yako na yao yafunge ndani ya Ramadhani. Waislamu wengi wanafunga kula na kunywa, na vile vinavyoharibu saumu vinajulikana kwa kila mtu, kama kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani au kutumia dawa zile ambazo zinapita kwenye mshipa kama serum na mengine. Lakini unamkuta huyo huyo na saumu zake anazungumza upuuzi, anazungumza uongo. Huyo huyo na saumu zake anasikiliza upuuzi. Huyo huyo na saumu zake mikono yake haiwasalimishi wengine, kama ni kuiba, kama ni kugavua, kama ni kupiga, anafanya. Huyo anakuwa hawezi kufikia kwenye yale malengo ya Ramadhani. Kasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man la yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Muislamu ambaye atafunga kula na kunywa kisha hakuacha kusema uongo na kuzagaza uongo, huyo Allah hana haja eti umefunga umeacha kula na kunywa. Kwa hiyo la kwanza ni saumu, kiwiliwili kiwe hivyo. Ukiweza siku 30 sawa sawa kwa taufiki ya Allah, hata Ramadhani ikiondoka utabakia hivyo, kwa sababu Ramadhani ni shule, ni somo, ni madrasa. Miezi 11 ya mbele utakuwa uko kwenye hali nzuri ambayo itaendana na hadithi ile alitusomea kijana wetu Hassan, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislam ni yule ambaye Waislamu wenzake wamesalimika na shari yake yeye, hawachoti maneno na kuyahamisha ili awaangamize, wala hawadidimizi kwa kutumia mikono yake. Allah tujalie upendo na mshikamano kati yetu. La pili, alqiyam. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kisimamo, na hapa nitapenda nikumbushe Waislamu sala za usiku. Kuna zile inajuzu kusali rakaa mbili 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 mbili, idadi unayotaka, na kuna zingine inajuzu kusali 4 salamu 4 salamu kwa tahiyatu moja. Lakini Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akatuonyesha kwamba kwenye sala ya tarawehe isaliwe mbili mbili tu, kwa sababu ndo kafanya hivyo mtume wetu Muhammad. Ama qiyamu layl, ama sala ya usiku yoyote ile, iwe tahajjud au umeamka usiku mwenyewe, hata ukiamua kusali 4 kwa salamu moja, 4 kwa salamu moja inajuzu, kwa sababu na hayo aliyafanya pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ghairi tarawih, kinyume na tarawih. Tusali sana usiku, faida yake tutaipata. Akasema Mtume, man qama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Na hapa ndio utapata maelekezo na malengo kama alivyotuelekeza Mheshimiwa Mufti kwamba watu watii uongozi. Utajikuta unaanza kumtii imamu wako msikitini.
Kwa sababu ndio kiongozi wako wa ibada. Kisha ukishamtii ule, kwa kuwa na yeye anahukumiwa, utaenda unapanda, utajikuta na wengine unawatii. Na hapa ndio Mtume akasema, man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl, atakayesali na imam sala ya tarawehe mwanzo mpaka mwisho, akamtii imamu wake kwenye hilo, mnamaliza sala ili hali we maamuma umeandikiwa kama umesali kisimamo cha usiku. Allah tujalie tupate malipo haya. La tatu katika malengo ya Ramadhani, kila Muislamu anaelewa, ni imani yangu kwamba ndani ya Ramadhani ndo Qur'ani ilishuka. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, kila mtu anaelewa hivyo, kwa kuwa ndio mwezi wa Qur'ani iliyoshuka. La tatu ni lazima usome Qur'ani sana ndani ya Ramadhani, ndio wakati wake, bali wanachuoni wengi wamesema kuwa ndiyo ibada kubwa ndani ya Ramadhani. Mama yangu, inawezekana unajua sura zako mbili tu, maana bali linsanu ala nafsihi basira. Inawezekana ukawa na sura zako mbili tu, kul wallahu na ina ataina, pengine ndio hizo hizo, na alhamdu inaweza shindikizanga ndani ya sala. Zisome sana mpaka zikufanane. Na yule ambaye labda ana juzu moja, lisome sana mpaka ujikute umelihifadhi. Na yule anayeweza kusoma musahafu ni bora zaidi. Ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, usikubali kwa yule mwenye kujua kusoma Qur'ani Ramadhani iishe ili hali ya kuhitimu hata mara moja musahafu. Utakuja kuijutia siku ya mwisho. Na kama haujui kusoma, basi zidisha kuisikiliza sana, ili tu usikosi ule ujira. La nne ambalo ndio kubwa sana, Mungu atujalie tulipate ya Rabbal Alamin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuonyesha kwamba shahru Ramadhan, kwenye hadithi ambayo haina shaka, ni shahrul itq minan nar. Ndani ya mwezi wa Ramadhani Allah subhanahu wa ta'ala anarejelea daftari lake, anarejelea kitabu chake cha kadar cha mipangilio, anageuza yale anayotaka kugeuza kwa hikma yake. Miongoni mwa yale anageuza, Mtume anasema walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika fi kulli laila. Allah subhanahu wa ta'ala anawafuta kwenye orodha ya wale waliokuwa wameandikiwa kuingia ndani ya moto wa Jahannam. Allah anafuta, wadhalika fi kulli laila, na hayo Mungu anayefanya kila usiku wa Ramadhani. Na ndio maana dini katufunza na masalafi swaleh wakatuhimiza katika dua tuombe sana. Huo ukiomba dua ukisema Allahumma atiq riqabana wa riqaba abaina minan nar, hasa maimamu wetu kwenye tarawih, Allah tuepushe sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu na moto wa Jahannam. Hii dua inatakiwa waanze nayo kuanzia siku ya kwanza ya tarawih mpaka mwisho wa tarawih, yani tarehe 29 au 30, kwa sababu wafanye kitu wanaita al-ilhah fi dua, kunyenyekea na kumbembeleza Allah kunako dua. Kama vile mtoto anapokuwa umemwahidi mwanao, mwanangu, ukiweza shule nitakununulia kinga au nitakununulia simu. Nadhani kila mzazi anaelewa, kila ukiingia anakukumbusha, kila ukiingia anakukumbusha, mpaka kuna wazazi wengine anafikia kumnunulia mwanae si kwa mapenzi, lakini anamnunulia kwa sababu amuondolee nini? Karaha na vurugu. Tumkazanie Allah tuepushe na moto wa Jahannam. Ramadhani ni shahrul ghufran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kufutiwa madhambi. Amesema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, raghima anfu mri'in thumma raghima anfu mri'in thumma raghima anfu mri'in qalu man ya Rasulullah qala man adraka Ramadan falam yughfar lah. Mtume anasema ameangukia pua, tena pua lake limeburuzwa, limekwaruzika, ameipata hasara. Maswahaba kumuuliza, nani huyo ya Rasulullah? Akasema Muislamu yoyote wa kike wa kiume, mzima kiafya, akili timamu na yuko fix, hayuko ndani ya safari, ameidiriki Ramadhani kisha Ramadhani kaondoka ili hali ya kusamehewa, huyu anakuwa amepata hasara. Allah atujalie tu miongoni mwa wale ambao watakaipata faida ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ndio ile hadithi, man swama ramadhana imana wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. La sita, haya ndiyo malengo ya Ramadhani.
Ni mwezi wa kujitolea sana. Kama ulikuwa ukienda kwa vikao vya kina mama unaenda na 500, unaenda na 1000, unaenda na 5000, ndani ya Ramadhani zidisha, sio kile kile kiwango. Alikuwa hivyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana nabiyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ajwada an-nas wa kana ajwad ma yakunu fi Ramadan. Alikuwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mkarimu sana, na alikuwa ukarimu wake unazidi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mtume alikuwa anajitolea sana. Tumuigie mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye hili, kwa kuwa linaleta mapenzi na mshikamano, ndiyo tulichukulie sana, ili na wale ambao walitaja hapa kijana wangu Kasim kwamba kuna watu hawana futari, kuna watu wanaangamia. Acheni kufanya israfu kuna kufutari. Wako Waislamu inapofikia wakati wa futari, subhanallah, yani utasema aya wamegeuza la'allakum tashba'un. Kila aina ya chakula iko mezani, na wakati mwingine hawavimalizi na wakati mwingine wanavimwaga. Inakuwa ni kukufuru neema. Ndugu zangu Waislamu, chungeni sana hicho kitu. Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza israfu, tupike vile ambavyo tunaweza kumaliza. Katika malengo pia ya Ramadhani, tudhaafu fihi alhasanat. Kumbuka mama yangu, dada yangu, kwamba ndani ya Ramadhani matendo mema tunalipwa maradufu. Kila jema utakalolitenda unalipwa maradufu. Kasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi. Miongoni mwa hayo kwenye hadithi sahihi mtume alisema al-umratu fi Ramadan ta'dilu hajja wa fi riwaya ta'dilu hajjati ma'i. Mtume amesema umra unayoifanya ndani ya Ramadhani, kwa maana hija ndogo, unapata thawabu sawasawa na mtu amehiji hija kubwa. Allah watakabalie Waislamu wote waliojaliwa kutekeleza umra ndani ya Ramadhani, na wawezeshe wale wenye nia kwenda kutekeleza wakaitekeleza. Allahu akbar. Bali kwenye riwaya Mtume akasema ta'dilu hajjatan mai, unapata thawabu sawasawa na mtu amefanya hija pamoja na Mtume Muhammad. Na la nane ambalo ndio kubwa muhimu zaidi, hasa kwa vijana wa kike na wa kiume, katika malengo ya Ramadhani, Allah huruma wake umepindukia mpaka viziwizi ambavyo vilikuwa vimewaziwia wengi kunako ibada, Allah ameviondoa. Na ndio zile hadithi mnaambiwa kwamba idha dakhala Ramadhan, Ramadhani ikiingia, sulsilati shayatin wa miradatul jinn, mashaitani makali na majini makakamavu yanafungwa ili yawaache waja wake Allah watekeleze ibada. Na hili tunaliona ya Allah, na sisi ni mashahidi, kwani Mtume alisema antum shuhada Allahi ala al-ard, nyinyi kwa nyinyi ni mashahidi wa Mungu ardhini. Tunawaona hata dada zetu barabarani, wale ambao tumewazoea wanatembeaga vichwa wazi, lakini ikifika Ramadhani wanakumbuka kukokota mijitandio na jilbabi kubwa sana, kwa sababu majini makakamavu yamefungwa. Ole wako dada yangu, ukajikuta na ndani ya Ramadhani uko kama ulivyokuwa kule kabla ya Ramadhani. Usizingishii majini tena, kwa sababu yenye yako na mashaitani ni yale mepesi. Sasa kama na wewe imefikia na kupoteza, maana yake wewe unakoelekea sio pazuri. Tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla uhai wako, afya yako haijavurugika. La tisa katika malengo ya Ramadhani, ndiyo muda muwafaka wa dua kupokelewa. Ndiyo muda muwafaka wa dua kupokelewa. Amesema Mtume wetu Muhammad sallama, wa likulli muslimin da'watun mustajab fi Ramadhan, kila Muislamu Allah anatoa ofa, uko na maombi yako ukiyaomba ameneza masharti, Allah anakupokelea. Jitahidi sana uzidishe kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndani ya Ramadhani bila shaka ndio wakati ambao matendo mema Allah subhanahu wa ta'ala anatufanyia rattrapage, na hili ni muhimu sana. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu wallahi. Ummati Muhammad tunaishi kati ya miaka 60 na 70, kati ya miaka 60 na 70, na mwa hiyo 60 na 70 labda kuna 15 au 14 ambayo ni ya bonisi unaitoa kabla hujabale, unajikuta una umri mfupi sana ulimwabudu Allah. Lakini wako wale ambao Mungu aliwapa umri mrefu kwenye zama hizo zilizotangulia, zama za kina Ibrahim, za kina Nuh, Allah kwa kutupenda ili tutende matendo sawasawa na wao, hata kama wao wameishi miaka 900, miaka 1000 na ziada, na sisi tumeishi miaka 40 au 50 kwenye umri wetu. Allah akatuletea usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr kama rattrapage, ili ukijaliwa kupata Lailatul Qadri unakuwa ile ibada imehesabiwa kama umemwabudu Allah miaka 83. Ukipata Lailatul Qadri 10, 83 mara 10 ni miaka 830. Kwa hiyo unakuwa sawasawa na yule aliyeishi zama za Nuh, na kesho mbele ya Allah nyote akipenda Allah anawatia katika pepo moja ya daraja la juu. Mama zangu, sawa na muda wangu unakwisha, ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu katika malengo ya Ramadhani ni kuja kuisafisha nafsi, kuitakasa nafsi na tabia mbaya na ubakhili na roho mbaya na ukabila na makosa yote, kwa sababu kama mnavyojua sehemu ya uchamungu ni ndani ya nafsi. Tujitahidi sana tuweze kuzitakasa nafsi zetu kwa nia yetu iliyokuwa nzuri na kufata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namaliza usia wangu wa mwisho katika malengo ya Ramadhani, utembelee dada yangu, kijana mwenzangu, utembelee. Ni usia alituhusia mmoja miongoni mwa wanazuoni wakubwa waliotangulia, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi, pale aliposema mahma balagha taksiru, pamoja na kuwa utakuwa na mapungufu kunako ibada, pamoja na kuwa utakuwa na mapungufu kunako ibada, anasema fala tufarritu fi husni alkhuluq, isikutokei ukawa na mapungufu kwenye tabia. Jitahidi uwe na tabia njema, usiwe na mapungufu kwenye tabia. Kisha akasema kwamba faqad yakun miftahuka lidukhuli a'la aljanna, tabia yako inaweza kuwa ndiyo sababu na ndiyo ufunguo wa kukuingiza katika pepo ya hali ya juu. Kila mtu anajijua kunako ibada, na hasa nakusudia zile ibada za sunna. Kuna watu ni wepesi kunako saumu, Jumatatu, Alhamisi, bedha na zingine, na kuna wengine toka Ramadhani imekwisha pengine hata sita tishawali hawakufunga, hivi ndio narudia kufunga. Na kuna wengine ni wepesi kwenye sala za sunna, kablia, baadia, dhuha, witri na nyingine, na kuna wengine kinyume ya sala za faradhi usiwaambie. Kwa hiyo ukajijua una mapungufu kunako ibada, Shekhe anakuhusia anasema usiwe na mapungufu kunako tabia. Kwa nini? Anauliza swali anasema, atadhunnu anna salihina bila dhunub, hivi ndugu zangu mnafikiria waja wema waliotangulia, maswahaba, matabiina na wale waliokuja baada yao na wengine na wengine, mnadhani walikuwa hawana makosa, hawana madhambi? Wallahi walikuwa wanakosea, kwa sababu sio maasumini. Wa kullu bani adamu khata, kama alivyosema Mtume, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Lakini wao na sisi tunaachana kwenye mambo mane walitekeleza wao, sisi miongoni mwetu kuna wale yanawashinda. Jifunze haya na ndoo weka kama akiba kwenye nafsi yako, uyatembelee iwe desturi ya maisha yako. La kwanza, innahum faqad istataru wa lam yujahiru, wenzetu waja wema walikuwa wakianguka katika madhambi, Ibilisi akiwateka, walikuwa wanayatekeleza wamejificha, walikuwa hayatekelezi wazi. Dhambi unapoifanya umejificha, na hiyo hiyo dhambi ikafanywa wazi kinaga ubaga mbele ya Allah, uzito sio sawa sawa. Na nitaomba unielewe vizuri, sijamaanisha kwamba ukafanye madhambi, hapana. Allah akuepushe na tuepushe sote, lakini ikikutokea ukaanguka katika kosa, jitahidi uweze kujistiri, kwa sababu Allah mwenyewe pia na yeye amekustiri, hakushindwa kukuweka wazi. Hapo ndio unaweza kutubia. Walikuwa hivyo wenzetu. La pili, wastaghfaru wa lam yusirru, tofauti yao na wengi miongoni mwetu, wao walikuwa wakianguka ndani ya kosa hawaendelei katika hilo kosa. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, walikuwa hawaendelei makosa ili hali wameshajua kama ni kosa, bali walikuwa wanafanya istighfar, wanaacha. Na ndio maana katika jina ya Allah ni Ghafur na ni Ghaffar. Ghafur maana yake ni msamehevu, na Ghaffar ni swihatu mubalagha, yani mwingi wa kusamehe. Na Allah ameruhusu, amesema kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia innahu huwal ghafurur rahim. Muhammad, waambie waja wangu waliokithiri, waliozamilia, wamepitiliza kunako makosa, wasikati tamaa kunako msamaha wake Allah, wakumbuke kwamba Allah Anasamehe madhambi yote, na Allah ni mrehemevu na ni msamehevu. La tatu, waatarafu walam yubarriru. Wenzetu walikuwa wakikamatwa ndani ya kosa, wallahi hapingi, anakubali. Ukirudia kwenye visa vya masahaba utayakuta mengi, akiwemo hata ule mama aliyekuja kwa Mtume akimwambia Mtume, ya Rasulullah zanaitu fatahirni. Kisa kinajulikana, Mtume, nimezini, nisimamishie hukumu. Na waliokuwa kamatwa wameiba, wanakiri nimeiba, anasimamishiwa hukumu. Sisi wa leo si ajabu unamkamata msikitini anaiba viatu na anakwambia sikuwa naiba, nilikuwa na videplace niviweke sehemu nyingine ambayo ni salama. Lakini wenzetu walikuwa wanakiri, wanakubali, wanakiri kwa Allah na wanakiri kwa wenzao. Na la mwisho kabisa, wa ahsanu ma asau, walikuwa wakishafanya makosa baada ya kuwa wanajificha na wanatubia na wanakiri, walikuwa wanafuatisha yaliyokuwa mema, kwa sababu walielewa kauli yake Allah, innal hasanati yudhhibna as-sayiat, hakika mema yanafuta maovu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, wa atbi'u sayyi'ata alhasana tamhuha, unapokuwa umeanguka katika kosa, fuatisha lililokuwa jema, litafuta lile kosa. Namaliza nikisema hivi mama yangu, namaliza nikisema hivi baba yangu, kukutana na Ramadhani nyingine ni kujaliwa. Inawezekana Ramadhani ya mwaka ujao tukawa hatukuenea. Allah anawajua wale watakaokuwa hai, lakini tunamwomba Allah tujalie kwa sote, isiwe ndo Ramadhani yetu ya mwisho. Atujalie tukutane na Ramadhani nyingine na nyingine, na atutakabalie saumu zetu, na atutakabalie ibada zetu za usiku, na atujalie Ramadhani itubadilishe, tuwe wamoja, tushikamane, tufaane na tufanane, na atujalie kama tulivyokaa mwili joto humu. Allah, tunakuomba siku ya mwisho utuweke katika ile pepo ya hewa ya Firdaus. Hakika wewe ni muweza wa kila jambo. Allahumma amin.